Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Star wa mziki wa Bongo Flava kutoka WCB Wasafi, Diamond Platnumz ameshirikiana na wasanii wengi sana wa kimataifa ambao wameikuza na kuitangaza sanaa yake na sasa ni miongoni mwa wasanii wenye nguvu sana ya ushawishi barani Afrika. Diamond alitoka kimziki mwaka 2009 akishirikiana na wasanii wakubwa maarufu kama Alicia Keys, Ne-Yo, Rick Ross, Omarion, Davido, Patoranking, Morgan, Mr Flavour, Rema, P Square, Koffi Olomide na kadhalika. Hata hivyo, kuna kazi ambazo alifanya na wasanii wa kimataifa na baadaye kugeuka shubiri kwake, na miongoni mwa hizo kazi ni Hallelujah kutoka kwenye albamu yake ya tatu A Boy From Tandale ambayo ilitoka 2018, iliyozinduliwa Nairobi nchini Kenya. Wimbo huo alioshirikisha kundi la mziki wa reggae kutoka Jamaica Morgan ambalo lilianzishwa mwaka 1994 na watoto watano wa msanii reggae Jamaica Denroy Morgan. Licha ya wimbo huo kuweka baadhi ya rekodi, lakini uligeuka shubiri kwa Diamond ni kutokana kwa sasa hawezi kutumbuiza popote pale, wala sura yake haiwezi kuwa na furaha ikitazama video yake. Sababu ni kama ifuatavyo. Moja ni pale Februari 2018 ambapo Baraza la Sanaa, BASATA walipotumia au walipotuma majina ya nyimbo 15 kwenda Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Majina hayo ni ya nyimbo ambazo zilipaswa kufungiwa kutokana na kukiuka maadili. Wimbo wa Diamond Hallelujah ulikuwa ni miongoni mwa nyimbo hizo TCRA ilivyoagiza vyombo vya habari kusitisha kuzicheza kutokana na kuwa na maudhui ambayo ni kinyume na maadili na huduma za utangazaji. Kutokana na hilo, huo ukawa mwanzo wa wimbo huo kupotea kwenye vituo vya radio na televisheni, na sasa Diamond hawezi kuimba kwenye jukwaa lolote lile, kwani atakuwa anavunja sheria na hajawahi kufanya hivyo tangu wakati huo. Ikumbukwe wimbo mwingine wa Diamond Waka ambao alimshirikisha Rick Ross kutokea Marekani nao ulifungiwa kipindi hicho hicho, na tangu hapo hajaachia wimbo wowote aliomshirikisha msanii Rick Ross au wale wanaofanya reggae kutokea kundi zima la Morgan. Umeona bana, nini mtazamo wako juu ya hapo issue? Weka hapo comment yako kwenye sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini vile vile nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe ili wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata habari na mastori yote ambayo yanakuwa na trend, habari zote ambazo zinagonga headlines za kutosha hapa hapa Mega TV Online ndio mara pake. So mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao.
Mega TV Online.